BMP TV Professional Update.
Waendeleaje ndugu mtazamaji na msikivu wa BMP TV Online, mara tena sisi Mr Orange kwenye mic. Tunazidi kuwakilisha vyema kabisa uwanja wa BMP TV Online tukikuletea update nono kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na ulimwengu kwa ujumla. Na huu ni muktasari wa habari. Jeshi la FARDC laingiza mfumo wa kisasa wa ulinzi dhidi ya drone kwa ajili ya kulinda anga ya taifa dhidi ya mashambulizi ya anga ya kisasa. Mauaji ya raia Palestina. Jeshi la Israel latekeleza shambulio jingine katika ukanda wa Gaza. Kuna haya na mengineyo, kuwa nasi mwanzo hadi mwisho kufahamu mengi zaidi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na ulimwengu kwa ujumla. Habari kamili. Kinshasa. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika juhudi zake za kuimarisha ulinzi wa kitaifa na kukabiliana na vitisho vya kisasa vinavyoletwa na teknolojia ya kijeshi, Jeshi la Taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limechukua hatua ya kihistoria kwa kuagiza mfumo wa hali ya juu wa kupambana na drone unaojulikana kama Bel D4. Mfumo huu wa kisasa unalenga kuzuia, kudhibiti na kuharibu drone za mahadui zinazotumika kwa upelelezi au mashambulizi ya angani. Kwa mujibu wa taarifa rasmi iliyotolewa na mamlaka ya kijeshi nchini humo, mfumo huu wa Bel D4 umetengenezwa mahususi kwa ajili ya kutambua na kuzima shughuli za drone kwa kutumia teknolojia ya kisasa radio frequency, kuingilia mawimbi ya JNCC na hata kudanganya mfumo wa GPS unaotumiwa na drone hizo, hatua inayozifanya zishindwe kuelewa mwelekeo wake na hivyo kupotea au kuanguka. Lakini si hayo tu, mfumo huu pia umebuniwa kwa uwezo wa hali ya juu wa kuua moja kwa moja drone zinazotishia usalama wa taifa kupitia mfumo wa silaha ya lesa. Silaha hiyo ya mihale mikali ya mwanga ina uwezo wa kuharibu kabisa miundombinu ya ndani ya drone kwa muda mfupi, hivyo kuzuia uwezekano wa kushambulia kutoka angani kwa njia za kidigitali au za kivita. Wataalamu wa ulinzi wa anga wanakieleza kifaa hichi kuwa ni moja ya hatua muhimu za kimkakati ambazo jeshi la Kongo limechukua katika karne hii, hasa wakati huu ambapo mataifa mengi duniani yanazidi kutumia drone kwa ajili ya shughuli za ujasusi na mashambulizi ya mbali. Mfumo huu una uwezo mkubwa wa kuchambua aina ya drone inayoingia katika anga ya kitaifa, kuamua hatari yake na kuichukulia hatua kwa wakati bila uhitaji afisa wa binadamu kuingilia moja kwa moja. Kwa upande mwingine, hatua hii imekuja sambamba na ongezeko la wasiwasi katika eneo la Maziwa Makuu ambapo vikundi vya waasi na baadhi ya wanajeshi na baadhi ya majeshi ya kigeni yameripotiwa kutumia teknolojia ya kisasa kupelekea maeneo ya mpakani na hata kufanya mashambulizi ya ghafla. Jeshi la Kongo linasema kuwa uwepo wa mfumo wa Bel D4 utasaidia kuzuia mashambulizi hayo kabla hayajafanikiwa. Msemaji wa jeshi la FARDC ameongeza kuwa teknolojia hiyo itatumika pia kufundisha vikosi vya ndani kuhusu vita vya kisasa, hasa katika zama hizi ambazo vita vimehamia kwenye mitandao, anga na teknolojia za kisasa zaidi kuliko vita vya kawaida vya ardhini. Kwa sasa mfumo wa Bel D4 uko katika hatua za mwisho za kufungwa katika maeneo nyeti ya ulinzi wa anga nchini Kongo, ikiwemo mipaka ya mashariki, maeneo ya mbuga muhimu, vituo vya kijeshi na maeneo ya kistratejia ya taifa. Jeshi la Kongo limeahidi kushirikiana na wataalamu wa kimataifa kuhakikisha kuwa mfumo huo unafanya kazi kwa ufanisi wa hali ya juu. Katika enzi hizi za mashindano ya teknolojia za kijeshi, hatua hii ya Kongo ni ujumbe mzito kwa yeyote mwenye nia ya kuvuruga amani ya taifa hilo kubwa la Afrika ya Kati. Jeshi la Kongo linatoa wito kwa raia kuwa na utulivu na kuendelea kuunga mkono juhudi za serikali katika kulinda mipaka na Uhuru wa taifa. Na hii ndiyo shughuli ambayo inazidi kuendelea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hapa na pale jeshi la FARDC linazidi kuevaluate kwa mambo makubwa kwa hapa na pale ambako mambo yanazidi kujitokeza na kuona kweli mambo yamezidi kuwa makubwa. Pongezi kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kile ambacho kila wakati wanazidi kutekeleza kwa nia ya ulinzi wa nchi. Na hivyo hayo ni mambo mojawapo ambayo jamii inazidi kupongeza na kuhitaji iweze kuwa hivyo, kwa sababu ni mojawapo ya pongezi kubwa sana na kutaka kufinya mojawapo ya matukio mabaya ambayo yalikuwa yakitokea kwenye nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Basi huko ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tujielekeze huko Gaza, mji wa Gaza, Palestina, katika tukio jingine la kusikitisha na ambalo linaongeza zamana na majonzi kwa watu wa Palestina. Raia wawili wa Kipalestina wameripotiwa kuuawa huku wengine watano wakijeruhiwa vibaya baada ya jeshi la Israel kutekeleza shambulio jipya karibu na shule ya Old Daraj iliyoko katikati mwa mji wa Gaza. Kwa mujibu wa waandishi wa habari walioko eneo la tukio, mashambulizi hayo yalitekelezwa wakati raia hawa walipokuwa wamekusanyika kwa ajili ya kutafuta hifadhi, msaada wa kibinadamu pamoja na huduma za dharura. Shule hiyo ambayo hapo awali ilikuwa kituo cha elimu imebadilishwa kuwa makazi ya muda kwa mamia ya familia za Kipalestina waliolazimika kuhama kutokana na mashambulizi yanayoendelea katika maeneo mbalimbali ya ukanda wa Gaza. Taarifa zinaeleza kuwa mashambulio hayo yalielekezwa kwa njia ya makombora na mashine ya kurusha risasi kutoka angani, huku baadhi ya waathiriwa wakiwa ni wanawake na watoto waliokuwa wakitafuta maji na chakula karibu na jengo hilo. Mashahidi waliokuwepo katika eneo hilo wameeleza hali ya taharuki kubwa, vilio na majeruhi waliokuwa wakilalamika kwa maumivu makali wakiwa hawana msaada wa haraka. Kwa mujibu wa msemaji wa shirika la afya huko Gaza, baadhi ya majeruhi wako katika hali ya mahututi na huenda idadi ya vifo ikaongezeka kutokana na ukosefu wa vifaa tiba na dawa muhimu. Shule ya Al-Daraj ni mojawapo ya taasisi nyingi za kijamii na elimu ambazo kwa sasa zimegeuzwa kuwa kambi za wakimbizi wa ndani kufuatia mashambulizi ya kila mara kutoka kwa majeshi ya Israel katika siku za hivi karibuni. Maeneo ya shule, misikiti, hospitali na hata vituo vya usambazaji misaada ya kibinadamu yameendelea kuwa shabaha ya mashambulizi hayo, jambo ambalo limezua wasiwasi mkubwa kwa jumuiya ya kimataifa. Tangu kuanza kwa machafuko ya sasa katika ukanda wa Gaza, maelfu ya raia wakiwemo wanawake, watoto na wazee wamepoteza maisha huku wengine wakiendelea kuishi katika hali ya hofu, umaskini na bila huduma za msingi kama maji safi, umeme na matibabu. Hali ya kibinadamu inazidi kuwa mbaya kila siku, huku mashirika ya misaada yakishindwa kufika kwa wakati kutokana na hatari kubwa inayowakabili hata wao. Mashirika ya haki za binadamu yameendelea kulaani vikali mashambulizi yanayolenga raia na maeneo ya kiraia, wakisisitiza kuwa vitendo hivyo vinaweza kutafsiriwa kama ukiukwaji mkubwa wa sheria za kimataifa na haki za binadamu. Umoja wa Mataifa kupitia ofisi ya kuratibu misaada ya kibinadamu OCHA umeomba tena usitishwaji wa mapigano ili kuruhusu misaada ya kibinadamu kufikishwa kwa maelfu ya waathirika walioko katika hali ya hatari. Hadi sasa hakuna tamko rasmi lililotolewa na serikali ya Israel kuhusu tukio hili, ingawa jeshi la nchi hiyo limekuwa likidai kuwa linawalenga wanamgambo wa Hamas. Hata hivyo, ripoti za mashariki ya kimataifa na mashuhuda wa moja kwa moja zimekuwa zikibainisha kuwa idadi kubwa ya waliouawa au kujeruhiwa ni raia wa kawaida wasiokuwa na uhusiano wote wa kijeshi. Taarifa hizi zimeendelea kuibua hasira na maombolezo katika miji mbalimbali ya Palestina, huku viongozi wa kijamii wakitoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuingilia kati mara moja ili kulinda maisha ya watu wasio na hatia na kuhakikisha kwamba haki na amani na utu vinarejeshwa katika ukanda wa Gaza. Na haya ni mambo mojawapo ambayo yanazidi kuendelea huko upande wa Gaza kwa matukio haya ya mashambulizi kutoka huko Israel Kwa hawa ambao wanazidi kupoteza maisha kila wakati. Na ndiyo mwisho wa update yetu hii ya leo, ndugu mtazamaji wa BMP TV Online. Kuwa nasi kila wakati kufurahia update nono kutoka BMP TV Online. Usisahau kusubscribe, like pia na comment, utakuwa umetisha zaidi. Hata pia ukishare kwa watu wengine, ili sote tuwe tunapata update nono kama na hizi, kwa maana BMP TV Online ndiyo chimbuko ya update. Asante.
BMP TV Professional Update.